Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tutaenda kuangalia nini maana ya wamwabuduo Mungu halisi, wamwabuduo Mungu halisi. Kama kuna wamwabuduo Mungu halisi, basi kuna wale ambao sio halisi. Kwa hiyo ndugu yangu, chunga sana usiwe miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutaongozwa na vitabu vifuatavyo. Tukienda tukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24 unasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tukienda kitabu kingine Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 7 inasema kwamba jitakaseni basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukienda kitabu cha Isaya sura 66 mstari wa kwanza na wa pili kinasema kwamba Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunasema kwamba waabuduo halisi ni wale ambao wananyenyekea na wale ambao wamekwisha kupondeka moyo. Tunasema kwamba ni wale ambao wanampenda Mungu. Tunasema kwamba ukienda ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 kinasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukienda kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 kinasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili akawakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ndugu yangu, tunaangalia wale wote ambao ni wamwabuduo Mungu katika roho na kweli, wameshika mambo haya, wanafuata amri za Mungu, na huko ndiko kumpenda Mungu, na pia wanatii neno lake. Kama kuna mambo ambayo walikuwa wanayafanya, wakaja wakagundua, wakasoma neno, wakagundua kwamba hichi kitu sio sahihi, wakaacha kupita katika njia ile, ina maana tayari wanakuwa wamesikia neno na pia wametii. Tunaanza kuangalia kuna watu ambao wao hata wakisikia neno hawatii, hawaachi mambo yale ambayo wanakwisha kuyafanya. Hivyo Mwenyezi Mungu anasema Mungu anapendezwa na wale watu ambao wananyenyekea katika mkono wake, kwa sababu hao watu kitu cha kwanza hawana tamaa, kitu cha kwanza ni wavumilivu, kitu cha kwanza wana upendo, kitu cha kwanza wamezoea kuvumilia mambo yote, kwa sababu wanajua kabisa ipo siku Mungu atawakweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo watu wa Mungu ni wavumilivu wa kusubiri, na watu wa Mungu wanaenda na sauti ya Mungu, na matendo yao yote yanaenda kwenye upande wa Mungu, kuishi kwao, kulala kwao na mambo mengine, mpaka kula. Mpaka kula, watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaanza kuangalia kama wewe ulalaji wako ulikuwa ukilala kabla ya kumuomba Mungu. Lazima Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba hapa haujaniomba mimi. Unaona Mungu hapa, tunaona Mungu alivyo na upendo, kwamba Mungu anatufundisha namna ya kunyenyekea. Hivyo kuna wale watu ambao walisikia sauti ya Mungu wakaipuuza. Hii ni kama iliyomtokea Sauli. Sauli alipewa ufalme lakini hakuweza kumsikiliza Mungu. Hivyo tunaangalia mwanadamu, usipomsikiliza Mungu kuna unayemsikiliza katika dunia hii, kwa sababu Mungu ndiye mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Hivyo kama wewe haumsikii Mungu na kulitii neno lake, basi jua kabisa kuna yule ambaye anakufanya wewe usimsikilize Mungu, ambaye tunakwambia, tunasema kwamba huyo ndiye shetani mwenyewe, ambao ndio kiburi ni chake, matukano ni yake, ulafi ni wake, ulevi ni wake, uzinzi na mambo mengine yote machafu ni yake. Ina maana ukiacha kumtii Mungu, ndugu, lazima utamtii shetani. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliyepondeka moyo, asikiaye neno langu, wala sitomwangalia mtu mwingine, mtu ambaye anaanguka pale ambapo anakosea, kwa sababu tukisema kwamba hatuna dhambi, kweli haipo ndani yetu. Kuna kuwaza, kuna kuteleza vibaya, kuna muda unaweza kuwa umekaa yakaja tu mawazo mengine ukajikuta umeongea mambo ya dunia. Hivyo ndivyo tunavyoishi katika dunia hii. Hatujatoka katika dunia, hivyo kukosea kupo. Kwa hiyo ndugu, pale pale ambapo unakuwa umekosea, kubali kuonyeka. Mungu anapenda wale watu ambao wanaonyeka. Bwana Yesu asifiwe tena, na sio wale watu ambao tayari wameng'ang'ania mambo yao kwamba mimi ninachokijua ni hiki, kwa hiyo kitakuwa ni hiki. Hapana. Wale watu ambao wanamsikia Roho Mtakatifu ni kitu gani ambacho anakitaka. Wale wote ambao wananyenyekea. Kuna watu ambao wapo wananyenyekea mpaka wanapewa mpaka masomo ya kufundisha watu, wananyenyekea. Wasipopewa somo, ina maana wataendelea kusubiri, watasubiri. Mungu ni mwaminifu, mwisho wa muda analeta masomo kwa ajili ya kulisha kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo tunasema ndani ya hii dunia kuna ufalme ambao upo, lakini ufalme ambao sisi tunaonyenyekea ni ufalme mmoja. Hivyo ndugu, ukienda kinyume na amri za Mungu, jua lazima utanyenyekea ufalme wa dunia na Mungu wa dunia. Hivyo utaendana katika yale matendo ya shetani. Ina maana ukiendana na tendo moja la shetani, umeshaendana na matendo yote. Kama ni kumwaga damu, unamwaga damu. Kama ni kuzini, unazini. Kama ni kwenda kinyume wanavyoenda wao na mambo mengine, unakuwa umefungamanishwa. Ina maana dhambi moja unakuta umeungana na dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo tunasema kwamba hakuna dhambi ndogo, dhambi zote ni sawa, dhambi zote ni sawa. Hivyo hatustahili kutenda dhambi, tunastahili kumsikiliza Mungu aliye mkuu. Mungu anasema kwamba kuweni watakatifu kama mimi, kwa sababu mimi ni mtakatifu. Hivyo hauwezi ukaenda kwa Mungu pasipo kujitakasa. Ndugu, tujifunze, hauwezi ukaenda kwa Mungu pasipo kutubu dhambi. Usiende kusema kwamba mimi sina dhambi, ngoja niingie kumwomba Mungu. Mungu ni mtakatifu, sisi tupo duniani, tupo katika mwili, sisi tuna dhambi, sisi tuna dhambi. Hivyo Mungu anasema ikiwa mimi ni mtakatifu na ninyi mtakuwa watakatifu. Mtakuwa watakatifu pale ni pale ni wapi? Ni pale ambapo utakuwa umelitii neno lake. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo neno lake litakufanya wewe kuwa mtakatifu, na pia bado utaendelea kuziungama dhambi zako. Hivyo Mwenyezi Mungu anasema ukiziungama dhambi zako, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, yeye anatuondolea dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe tena.